Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 6 ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ya mwaka 2018 pamoja na marekebisho yake inaelekeza sifa na vigezo vya kuzingatiwa kwenye utoaji mikopo kwa vijana. Mheshimiwa Spika, vigezo na sifa hizo ni pamoja na kikundi kinachofanya shughuli za ujasiriamali au kinachotarajia kuanza shughuli hizo kiwe kimetambuliwa kama kikundi cha vijana, wanakikundi wawe Watanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 35, kikundi cha vijana kiwe na idadi ya wanakikundi kuanzia 5 na kuendelea, kikundi kiwe na akaunti ya benki iliyofunguliwa kwa jina la kikundi na kwa ajili ya matumizi ya kikundi, na kikundi hakitajumuisha wajumbe wenye ajira rasmi. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia sifa hizo, katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya vikundi 1441 vya vijana vilikopeshwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 13.5 nchini kote. Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali ni kwamba vijana wenye sifa tajwa waendelee kujiunga katika vikundi vya wajasiriamali na kuomba mikopo hiyo ili kuinua uchumi wao.
Asante Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Serikali ina mkakati gani wa kufanya ulezi kwa vikundi hivi, sio tu vya vijana, lakini vikundi vya wanawake na watu wenye ulemavu, ili viweze kuwa na ufanisi katika kufanya shughuli zake za ujasiriamali? Swali langu la pili, tathmini inaonyesha kwamba malipo ya fedha hizi za mikopo zinazotoka kwenye halmashauri bado zinasuasua. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba mikopo hii inalipwa kwa wakati ili waweze kunufaika vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wengi zaidi?
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zainab Katimba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkakati ambao serikali imekuwa inaufanyia kazi katika kuhakikisha vikundi hivi ambavyo vinakopeshwa wajasiriamali wadogo, wanawake, vijana, watu wenye ulemavu kuwa endelevu lakini pia kuweza kuwa na tija ni maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri husika, kwanza kuwatembelea mara kwa mara, kuwafanyia mafunzo ya mara kwa mara, lakini pia na kuwashauri kuona kwamba wanaenenda vizuri. Na huo ndio ulezi wenyewe, kwa maana ya kwamba viongozi wa halmashauri lakini katika ngazi za kata, waheshimiwa madiwani na viongozi wengine wanahusika kuvifuatilia lakini pia kuvishauri. Na tutaendelea kufanya hivyo Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinakopa lakini vinarejesha kwa tija. Lakini kuhusiana na malipo ya fedha kusuasua, Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya watendaji kuchelewesha malipo haya, na serikali ilishatoa maelekezo kwamba kama kikundi kinakidhi vigezo kipate fedha mapema iwezekanavyo ili shughuli ziweze kuendelea, lakini mara nyingine inacheleweshwa kutokana na baadhi ya vikundi kutokidhi vile vigezo vinavyotakiwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Sasa baada ya kumaliza lile swali lake la pili, Mheshimiwa Mwita Waitara, nitaomba ukalifuatilia alafu utaniletea mimi hapa taarifa, nitakupa fursa ya kulizungumzia.